Ebana, moja ya mtu ambaye anapenda sana kuiattack ama kuishambulia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo anaiongoza Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ni huyu ambaye anaitwa Mdude Chadema. Mtu huyu amekuwa akituhumu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika ukurasa wake wa mtandao wa X ameweza kuandika maneno haya kuhusiana na uchaguzi pamoja na Rais Samia. Mimi nanukuu kama yalivyo. Mdude Chadema kaandika hivi: nimepigiwa simu na viongozi wa vyama vya upinzani Mbeya wakilalamika kuwa tangu jana mawakala wa vyama vya upinzani wameshindwa kuapishwa kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi kata zote na mitaa wamezima simu na kufunga ofisi, mkurugenzi hana majibu. Kiufupi, Samia anaogopa uchaguzi. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo ameandika Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kwamba amepigiwa simu na viongozi wa vyama vya upinzani Mbeya wakilalamika kuwa tangu jana mawakala wa vyama vya upinzani wameshindwa kuapishwa. Sababu ambazo ameziweka hapo ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi kata zote na mitaa wamezima simu na kufunga ofisi. Anasema kwamba Rais Samia anaogopa uchaguzi. Huyo ni Mdude Chadema, moja ya mwanaharakati ambaye anapenda sana kuandika vitu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hicho ndicho ambacho ameamua kukiwasilisha kwa wananchi. Na hapa Bongo Super Media tumeweza kukinukuu kile ambacho amekiandika Mdude Chadema, huyu mwanaharakati kutoka Mbeya. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine umesikiliza vizuri maneno ambayo ameandika Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Sasa basi, embu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment